Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion. Leo ni siku ambayo nina story kwa ajili yako, na hii ni story ambayo ameitoa Konde Boy kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram, na amedokeza na kuweka wazi. Tunafahamu ya kwamba ameshaachia tayari album tatu, na hii album ya mwisho ndo album ambayo inatimiza album ya tatu. Na Harmonize kwa namna ambavyo ameweza kutuelezea, ametuambia kwamba hii itakuwa ndo album yake ya mwisho kuimba kwa lugha ya Kiswahili. Guess unielewi, itakuwa ni album ya mwisho kuimba kwa lugha ya Kiswahili. Na ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram. Kwa wale ambao kwanza mlishapita kwenye akaunti yetu ya Instagram, pia hii ni story ambayo tayari tulikuwa tulishaisogeza kwa ajili yenu ili muweze pia kutambua nini ambacho alikuwa amekizungumza. Nitatumia simu kwa siku ya leo, na kupitia hii simu nitakuwa napita kwenye akaunti zile ambazo ninahitaji uweze kuona mwenyewe na wewe pia uzungumze na sisi kwa njia ya comment. Ni lipi ambalo wewe unaliona ni sahihi zaidi kwa Konde na ni nini pia uweze kufanya kwa ajili yako pia mwana has_billion. Sasa kwa kuanza, naomba niende kwenye akaunti yake na nitapita kwenye Insta story ambapo ndo kuna hii story kamili ambayo nitamani pia na wewe ifahamu, ambayo kwa wale ambao walishapita kwenye akaunti yake ya Instagram, nadhani hii story tayari walikuwa wameshaipokea, na ilikuwa ni moja kati ya story kubwa sana kupitia akaunti yake ya Instagram. Harmonize aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, ni usome kwa ajili yako. Anasema, in 3 years nimekuwa na 3 serious albums. Anasema mwaka 2020 niliachia album ambayo ilikuwa inaitwa Afro East, lakini mwaka 2021 niliachia pia album nyingine ambayo ilikuwa inafahamika kama High School, na mwaka 2022 nimeachia album ambayo inaitwa Made for Us, ambayo hii album ni album ambayo bado haijatoka by the way, lakini ni album ambayo tunatambua kwamba Harmonize tayari amesha itangaza. Ametoa idadi ya nyimbo ambazo zitakuwepo, lakini pia ameshatoa tarehe ya kuiachia na kila kitu kimeshakaa sawa. Kwa hiyo hii ni album ambayo ameweza kuitangaza kwamba inaenda kuachiwa pia. Lakini pia Harmonize hakuishia hapa, aliweza kwenda mbali zaidi akasema hivi, na hapa ndipo ambapo story nimeipokea leo nikalazimika pia kuweza kuisogeza kwa ajili yako. Anasema, nobody done this in my generation. Hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya jambo kama hili kwenye kizazi changu. Na nahisi mmeelewa eh? Anakwambia hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya jambo kama hili kwenye kizazi changu. Yaani kwenye upande wa wasanii hakuna mtu ambaye aliwahi kufanya jambo kama hili ambalo Harmonize amelifanya kwa watu wote. Jambo la kuachia album tatu kwa miaka mitatu mfululizo. Na nakwambia hivi, Made for Us itakuja kuwa album yangu ya mwisho kuimba kwa lugha ya Kiswahili. Anyways, tukutane siku ya Ijumaa. Anyways, see you on Friday. Akasema naomba tukutane siku ya Ijumaa. Sasa kwa wale ambao ni watumiaji wazuri sana wa mitandao ya kijamii, nadhani mtakuwa mnatambua Afro East ni album ambayo Harmonize alitoa kwa mara ya kwanza kwenye ulimwengu wa maisha yake ya kimuziki, ambapo kama alivyozungumza hata yeye mwenyewe alisema kwamba alitoa mwaka 2022, na of course ilikuwa ni mwaka 2022 kwa mara ya kwanza Harmonize anaachia album, na ilikuwa ni moja kati ya album ambazo ziliandika historia ya kuwa album ya kwanza kwenye maisha yake. Lakini kwa mwaka 2021 akaingia pia kwenye level nyingine ambapo alizindua album na ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri sana mitandaoni, nadhani pia mtakuwa mlipata nafasi ya kuweza kuiona. Hii ilikuwa ni moja kati ya album ambayo ilikuwa ni live performance album ambayo ilifanyika maeneo ya Palm Village na ilikuwa ni mwishoni kabisa mwa mwaka 2021. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuiona, Wana Has Billion itakuwa ni album ambao pia mtakuwa mnaitambua sana tena sana tu, kwa sababu ilikuwa na baadhi ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri na mpaka sasa hivi ni miongoni mwa album ambazo zilifanya vizuri kwa upande wa Harmonize, japo pia kuna wale ambao wanafanyaga comparison kati ya albamu hii na album ya mwaka 2022, ipi ambayo ilikuwa ni album bora. Kuna ambao bado wanasema album ya mwaka 2020 ilikuwa ni album bora zaidi, lakini kuna ambao pia wanasema hii ya 2021 nao pia ilikuwa ni album bora. Album ya mwaka 2022 bado hatujapata nafasi ya kuweza kuiona, so inatuia vigumu sana kuweza kuielezea kwenye upande wa ubora, lakini Konde kama ambavyo anasema mwenyewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya hit song after hit song. Moja ya vitu ambavyo anavitanguliza sana mbele ya kwamba yeye ni hit song maker. 2022 hii album tayari imeshatangazwa. Nadhani kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuiona, mimi nitatumia simu this time kuweza kuisogeza kwa ajili yako, na wewe utakuwa miongoni mwa watu pia ambao watakuwa wanazipokea hizi story kabisa live kupitia hapa HBTV kutoka kwenye account ya Instagram ya Harmonize. Kwenye hii album kuna mambo kadhaa ambayo ningetamani uyafahamu. Cha kwanza ni nyimbo ambazo zinapatikana kwenye hii album. Kwa wale ambao wangetamani pia kuifahamu, Made for Us. Wimbo wa kwanza unafahamika kama Mwenyewe. Ni wimbo wa kwanza kabisa ambao unapatikana kwenye hii album. Na wimbo wa pili unafahamika kama My Way. Huu ni wimbo pia ambao unapatikana kwenye hii album. Wimbo wa tatu unafahamika kama Leave Me Alone, nao pia ni miongoni mwa ngoma ambazo zinapatikana kwenye hii album. Nafasi ya nne ama wimbo wa nne unafahamika kama Wote ya WOTE. Wote. Huu pia ni wimbo ambao utaupata kwenye hii album na tayari Harmonize ameshaweka wazi ya kwamba ni wimbo ambao unapatikana hapo. Nafasi ya tano imebebwa na wimbo ambao tayari tumeshauona na tumeusikiliza, unaitwa Nitaubeba. So ni moja kati ya nyimbo ambazo pia zinapatikana kwenye hii album, lakini by the way ni moja kati ya ngoma kali sana. Wale ambao wamepata nafasi ya kuisikiliza tayari nadhani unaweza mkaongea lolote kuhusiana na huu wimbo. Kwenye nafasi ya sita baada ya Nitaubeba kuna wimbo ambao unafahamika kama Utanikumbuka. Huu ni wimbo ambao unapatikana kwenye hii pia album. Lakini tuna wimbo namba 7 ambao unafahamika kama I Miss You ambao pia unapatikana kwenye hii album, na tuna wimbo namba 8 ambao unaitwa Die, D I E, Die, nao pia ni moja ya wimbo ambao unapatikana kwenye hii album. Nafasi ya 9 unaitwa The Way You Are featuring Bruce Melodie and NAK. So hii pia ni moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kwenye hii album For Us, ambayo pia na yenyewe inashika nafasi ya 8 kwenye list ya ngoma zote ambazo zipo. Nafasi ya 9, The Way You Are featuring Bruce Melodie. By the way, hii ni nafasi ya 9 guys. Hii ni nafasi ya 9. Nafasi ya 10, ukiachana na hii ambayo amemshirikisha Bruce Melodie, kuna wimbo ambao unaitwa Miss Bantu featuring Spice. Hii ngoma tayari tumeshaisikia. Sio ngoma mpya kwenye masikio mwana Hasbirio. Nadhani pia tumeshaisikia. So hii ni ngoma ambayo itakuwa pia inapatikana kwenye hii album. Nafasi nyingine pia ambayo ni nafasi ya 11 inaitwa Best Friend. Best Friend. Hii ni ngoma ambayo inapatikana pia humu, na nafasi ya 12 ni ngoma ambayo tumeshaisikiliza mi pamoja na wewe. Wimbo unaitwa Deka, tushausikiliza tayari ulikuwa umeshatoka. So nafasi ya 13 ni wimbo mpya ambao unaitwa Too Much ambao alimshirikisha Ntosh Gaz, na nafasi ya 14 ni ngoma ambayo tatu tumeshaisikia, yenyewe inafahamika kama Ameloa. Nadhani moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kwa social media platforms, tunazisikiliza sana, na hii ndo listi halisi ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu mpya ya Harmonize. Mwana Hasbidio, ni una lipi la kuzungumza baada ya kuweza kusikiliza listi kamili ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu ya tatu ya Konde, lakini pia baada ya kuweza kutambua karibia kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kupitia hii album, una lipi ambalo unaweza kuzungumza? Niambie kwa njia ya comment, na of course mimi kazi yangu huwa ni kukusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea na nimelazimika kuisogeza hii update kwa ajili yako, na na uhakika pia umeipokea. Una lipi La kuzungumza? Niambie kwa njia ya comment, nitaendelea kuwasogezea update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nimeipata hii story kutoka kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ambayo ni akaunti ya Harmonize. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.